Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo. Hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kindly subscribe. Kama kuna siku ambayo Rais William Ruto amemaliza mkutano wake kaunti ya Meru na akaondoka akiwa amejawa na aibu kubwa, ni leo Juni tarehe 28 mwaka 2026. Alikuwa anazungumza na wananchi upande wa Meru Town and the crowd is not even responding to him. The crowd is even not chanting, welcoming him warmly. Mumewahi ona umati ambao umekuwa mobilized, umati ambao hauna haja na wewe, wanakuangalia tu kama sanamu, yani they are not even interested with you. Hiyo ndiyo hali ambayo Rais William Ruto aliweza kukumbana nayo katika kaunti ya Meru Juni tarehe 28 mwaka 2026. Rais William Ruto alikuwa ameelekea Meru kwenye kanisa moja katika shule moja, lakini alipomaliza kama kawaida yake anaingia tu kwa town kusalimia wananchi, and that crowd was mobilized. Walikuwa kwa hiyo shule ambaye alikuwa, wakatoka sasa wakaenda kwa Meru town kuzungumza na yeye au kuwazungumzia. They refused to cheer him, they refused to welcome him warmly, they refused to chant two term. What a shame. What a shame. Kindly subscribe. Sikiliza hapa, naomba uweze kusikiliza na uangalie kwa makini tu.
Kuja mwezi ujao kuja ku handover ndio wafanyabiashara waendelee, na tunajenga soko 17 mpya hapa Nyeri, hapa Meru, na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vile vile hapa Maua tumewapatia milioni 250 ya kujenga stadium, na nimeambia huyu gavana apangane na wale watu tujenge stadium hapo. Tunajenga hospitali ya Nyambene imeanza, tumewapatia milioni 100. Kule Meru Town, mimi nimesema Meru haiwezi kuwa inaenda kutafuta matibabu Nairobi. Ndio ile hospitali yenu hapo nimeweka bilioni 1 na inaendelea saa hizi kujengwa. Kabla ya Disemba itakuja kufungua hiyo hospitali ikiwa ni hospitali level 6 ambayo itaendelea hapa Meru. Meru mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza hapa Meru watu 691,000 wamejiandikisha kwa SHA. Wale ambao wamejiandikisha, jiandikisheni, ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anawachwa nyuma kwa mambo ya matibabu. Mtu asiuze shamba ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Meru hoye! Meru hoye! Mi nawauliza Meru, si ndio? Si hii Nithi Bridge imetusumbua miaka yote? Mimi nimeamua ya kwamba wale watu waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha, hakuna tena mtu atakufa pale. Tunajenga daraja mpya, tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge Meru Bridge, nijenge hospitali level 6 Meru, nijenge hospitali ya Nyambene, nijenge stadium ya Maua, niendeshe mambo ya SHA, nisomeshe watoto wetu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jamani, tuendelee na kazi.
Kama ulikuwa makini mtazamaji wangu, Uliona wananchi hawana haja na Rais William Ruto alipokuwa anazungumza. Na kama ulikuwa makini kabisa, ungegundua Rais William Ruto alipogundua kwamba the crowd is not even welcoming him warmly, the crowd was not even chanting two term, President Ruto changed his tone. Yani tone yake kiimbo alikuwa anazungumza kama mtu mwenye yuko na hasira. Kama wewe ni Mkenya umemzoea kipindi ambapo Rais William Ruto anazungumza akiwa na hasira, unapata kwamba anapandisha sauti. Lakini kipindi ambapo anakutana na ule umati ambao unamuimbia tutam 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 tutam, unamkaribisha, alafu unakataa kina Gachagua, unapata kwamba William Ruto anaanza yani he clears his throat, alafu unapata kwamba anaanza kucheka. But if you were so keen, the president abruptly alibadilisha tone yake, akaanza kuzungumza kwa sauti, yani ni mtu ambaye aliona kwamba the crowd was not even wanting him. He realized that he was not even welcome. He was not even wanted there. That is the reason as to why he decided to raise his voice up. Na kuna kitu ambacho naomba niweze kuwakumbusha hapa, na sitapenda kipindi ambapo hii serikali inawapotosha na mimi niko hapa. Rais amekuwa akipiga kampeni kutumia mambo ya Nithi Bridge. Unaona kila saa akikuja Meru mambo ya Nithi Bridge anawaambia. Akienda Tharaka Nithi anakuja mambo ya Nithi Bridge. Lakini hakuna siku ambayo anaweza akakuja azindue ile miradi ambayo serikali yake imekamilisha. Kila wakati ni kuahidi, nimeweka bilioni 9, nimeweka milioni fulani, sijui tutajenga state lodge. Let me ask you, kati ya kupea vijana kazi na kuunda state lodge, ni gani ambaye anafaa kupea first priority? Wananchi hawana kazi, familia zao zinaangamia njaa. Ni kitu gani ambacho anapaswa kupea first priority kwanza? Kazi bana, kuliko kutuambia sijui atajenga mambo ya state lodge. Kenya tuko na state lodges ambazo zinatosha. Anaanza kutuambia sijui aende kulala Meru. Kwani ni lazima alale Meru? Ni lazima alale Meru? Si kuna state lodge upande wa Embu? Si kuna state lodge upande wa Nyeri? Kwani akilala pale kuna shida? That is misusing Kenyan taxpayers' money. Na I want to analyze that William Ruto's rally ambayo iliweza kumalizika abruptly upande huo wa Meru. Kama ulikuwa keen, governor ndiye alikuwa interested na kuinuainua mikono juu kusema two term. If you were so keen, huyu mtu mwenye ako hapa kando, ako kwa gari, amevaa kakoti kasuti, ako juu ya gari, yeye ndio yuko na interested kuinuainua vidole viwili juu ya hewa hivi, alafu yeye ndio anachachisha crowd kuwaambia kwamba inua vidole mseme two term, two term. If you are so keen, utagundua hilo na utagundua kwamba kuna kacycle ka watu sita saba karibu na the president pale mbele ndio wako na interested ya kuinuainua vidole kusema two term, two term, two term, but the rest of the crowd was not even interested. Lakini kitu ambacho kiliweza kufanya President Ruto akamaliza mkutano wake haraka upande wa Meru ni pale ambapo alianza kuchongoa Rigathi Gachagua, kusema kwamba Gachagua hana akili, kusema kwamba opposition haina akili, opposition haina agenda. Akaanza kusema kwamba kazi ya Rigathi Gachagua ni kugawanyana Wakenya, sijui wewe ni Gitungati, sijui wewe ni Tukunia. Wakenya waliposikia kwamba William Ruto ameanza kuchongoa Rigathi Gachagua na wabunge wale ambao wamekataa kuimba nyimbo za tutam eti kwamba wao ni Gitungati, the crowd walipoteza imani na William Ruto. They started even ignoring him. Utaona wengine hawana haja na yeye. Hicho kitu ndicho kiliweza kufanya President Ruto akamaliza mkutano haraka sana.
If you are so keen kusoma umati huo, naomba usikilize kwanza.
Wasiwatishe wale majamaa, tutamalizana na wao hapo kwa breakfast. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wale watu wa upinzani wanatangatanga hii Kenya, hawa watu hawana mpango bwana. Ati mimi nawauliza, hawa watu wanajaribu kugawanya Wakenya, ati hawa ni watu wa mlima, hawa ni watu wa valley, wale ni vitungati, ati wale sijui ni nini. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza, mnataka Kenya iliyogawanyika? Si tutembee pamoja? Si unajua watafika hapa, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ile mpango yao kubwa wametengeneza, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, wale watu ni mafala fala sana, ama namna gani? Watu wa maili tatu tumekubaliana, mnasema tuendelee. Nyinyi ni watu wa tutam, nyinyi ni watu wa tutam.
Hapa ndio utagundua kwamba the Mount Kenya people wamemalizana na Rais William Ruto. This is the person mwenye alikuwa anaenda Meru during the 2022 general election. Akisimama tu hivyo akizungumza na wananchi, wananchi wanapiga makelele, wanamshangilia, hey, Ruto, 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 hustler. Ukigundua mambo ya hustler sasa hivi Ruto ameachana nayo, kwa sababu aliwadanganya Wakenya kwamba hustler versus dynasty. Sasa hivi ameanza mambo ya employed, employed and unemployed. If you are so keen, kwa sababu alileta mambo ya Singapore ya backfire, akagundua kwamba Wakenya wanamuuliza kwamba how can you tell us that you are taking us to Singapore kipindi ambapo kuna ahadi ambazo uliweza kutupea na hujaweza kutimiza. Sasa alipoona kwamba mambo ya Singapore yame backfire, ameachana. If you are so keen, na ndio maana niko hapa niweza kuwakumbusha. President Ruto aliacha mambo ya Singapore. Kwa nini? Aligundua Wakenya wanamuuliza maswali. Unatuambia mambo ya Singapore, ahadi za kampeni hujaweza kutimiza. That is how you came with mambo ya hustler versus dynasty. And if you are so keen, sasa ameanza mambo ya unemployment, unemployed, unemployment, unemployed, unemployed, mambo kama hayo. Utagundua akisema kwamba wamesema sasa tuache mambo ya kujenga nyumba za bei nafuu. Sasa unataka wale Wakenya ambao hawana kazi tuwapeleke wapi? Kwa hivyo ameona wale Wakenya ambao hawana kazi wanapaswa kupewa mjengo, si ndio? Ameona wale Wakenya ambao wamesomea ualimu waende kufanya mjengo. Wale Wakenya ambao wamesomea mambo na udaktari waende kufanya mjengo, si ndio? Ruto mtoto wake amesomea pilot, urubani. Ameambia mtoto wake aache hiyo kazi aende kufanya mjengo. If you are so keen, utagundua William Ruto ameanza, oh, sijui opposition wamesema kwamba niache mambo ya housing. Sasa nikiacha mambo ya housing nitapeleka hawa Wakenya wapi? Eti wao wako na kazi, hawa vijana hawana kazi. Kwa hivyo Wakenya wao kazi yao ni kufanya mjengo. Tusemezane ukweli. Kama basi Wakenya ni kufanya mjengo, yaani mzazi auze shamba apeleke mtoto wake shuleni asomee udaktari, alafu William Ruto ampeleke mjengo. Namba 2, kitu ambacho kimekasirisha wana Meru ni ahadi za William Ruto ambazo haziishi. Unaona anazungumza mambo ya Nithi Bridge, sijui anazungumza sijui tuunde barabara, sijui tujenge State Lodge. Sasa William Ruto tangia 2022 anazungumza mambo ya Nithi Bridge, anazungumza mambo ya barabara. Sasa hivi ni mwaka wake wa 4, imesalia miezi kama 14, 12 tuelekee uchaguzi. Bado hakuna barabara ambayo imekamilika. Kama kuna barabara ambayo imekamilika ni ile ya kupaka tu rangi, alafu atuambie amemaliza. Number 3, usaliti. William Ruto aliweza kusaliti Mount Kenya. If you are so keen, alisaliti Mount Kenya. Watoto wa Mount Kenya waliaga dunia kipindi cha maandamano ya 2024, biashara za mlima zikabomolewa, akaimpeach Rigathi Gachagua.
William Ruto alitumia mambo ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta 2022. Oh, sijui Uhuru Kenyatta aliungana na Raila Odinga akasahau the big four agenda. Yeye aliungana na Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa hai, akasahau mambo ya hustlers. Hayo ndio mambo ambayo yamekasirisha wananchi. Mostly hii finance bill ambayo ilipita itaenda kufanya maisha kukaa magumu. Wafanyabiashara, unaelewa watu wa mlima ni wafanyabiashara. Wanaitishwa ushuru mkubwa ukileta mtumba. Mambo kama haya ndio yameweza kukasirisha wana Mlima Kenya. They were not even interested with the president. Wamemwangalia tu kama sanamu. And when the president knew that he is not wanted there, aliamua tu kumaliza mkutano mbio mbio na akachomoka. And now that is the president we have in Kenya. Imagine, that is the president we have. I don't know what is your take. See you in the next video. Niachie maoni yako hapo chini.